Atongoria na mapasta kaunti ya Isiolo nibamenerete untu buria bukwendelea nthigurune ati kanisa itibatere wichukumiria siasene na kuuga igita riri ni ria witikiria athinjiri ba Murungu guchang'ura na kwonia ng'ondu cio barabara ya kuthiata kisiasa nyuma ya kuteseka kaunti iu kwa kagita kakaingi.
For wale watu wako nje, sijui gavana aseme, ati nani aseme. This time we say the church will say, and what the church will say will stand. And we own properties in this nation. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna vile ambavyo mtasema mnataka maombi ya kanisa na kura ya kanisa na mtaki kanisa iongee siasa. Bwana asifiwe sana. The truth is this one, church, you cannot separate politics with the church. I said you cannot separate siasa na kanisa.
Ni kweli.
Actually, wale wanasiasa tough wanapaswa sasa kutoka kanisani. The time has come we raise president kutoka kwa kanisa, governors kutoka kwa kanisa. Tunahitaji tuwe na wao wakiwa wazee wa kanisa na wamama kanisani.
Kiaria nyuma ya kubwithia maromba ya kurombera nthiguru ya Kenya amwe na kaunti ya Isiolo, atongoria ba Meru turi amwe ni bonanitie kwirirwa untu buu kanisa ya kaunti ya Isiolo inyilitie bwa kutetheria akari ba nteere iu kuchang'ura atongoria bara babatetheria.
Tumeweza kuendelea vizuri, watu wameweza kujitokeza vizuri, kwa sababu wakati huu ndio tunahitaji maombi zaidi, na vile vile nashukuru sana hata wale viongozi ambao wameweza, viongozi wa kisiasa, wale ambao wameweza kuhudhuria.
Kuwa hapa tukiombea taifa letu la Kenya, tumeombea Isiolo kwa sababu ya siasa ambayo tunaingia mwaka huu, na tuna imani kwamba tutakuwa na siasa ambayo itakuwa ya amani na tutakuwa na umoja.
Na Withaford Mwirigi, igita riri ria siasa nthiguru ya Kenya amwe na kaunti ya Isiolo ni witigia maromba jamaingi nikenda kubatetheria kuchang'ura atongoria babega bara babatongoria.
Ninaamini kwamba bila Mungu hatuwezi hii. Sisi ni watu ya kanisa, mimi nimeokoka. Na kama Wakristo wote, hii ndio wakati wetu kukaribia na kumwomba Mungu. Tukuwe na kipindi kizuri cha uchaguzi chenye amani, utulivu, bila furugu, na hata zaidi Mungu atupe ushindi. Tunaamini kwamba vile tunamwitia Mungu na tutazidi kumwitia. Leo tumekuwa na prayer rally ya kuombea mambo ambayo iko mbele yetu, siasa hii.
Iyo yo Kakendaka, Baite TV, kaunti ya Isiolo.